Ameagiza watu wasiokuwa na makazi kuondolewa mara moja kutoka jijini Washington DC, akiahidi kuwapatia sehemu ya kuishi mbali na mji mkuu, huku akisisitiza kwamba wahalifu watawekwa gerezani. Kupitia ukurasa wake wa Truth Social, Trump ameandika, "Wasiokuwa na makazi wanapaswa kuondoka mara moja. Tutawapa sehemu za kuishi, lakini mbali sana na mji mkuu. Wahalifu hamtakiwi kuondoka, tutawawekea jela ambako ndiko mtapostahili kuwa." Akiambatanisha maneno hayo na picha za mahema na taka, ameendelea kueleza kuwa hakutakuwa na mtu mzuri. Tunataka mji mkuu wetu urudi mikononi mwetu. Asanteni kwa kulipa kipaumbele swala hili. Mpango wa Trump haujafafanuliwa kwa undani, lakini katika hotuba yake ya mwaka 2022 aliwahi kupendekeza kuhamisha watu wasiokuwa na makazi kwenye mahema ya ubora wa juu katika maeneo ya gharama nafuu nje ya mji, huku wakipewa huduma za vyoo na madaktari bure. Taarifa za shirika la Community Partnership linashughulikia kupunguza ukosefu wa makazi jijini humo zinaonyesha kuwa kati ya wakazi 700,000 wa Washington DC, takriban watu 3782 hawana makazi ya kudumu katika usiku wowote, wengi wao kwenye nyumba za umma au makazi ya dharura, huku takriban 800 wakiishi mitaani. Kwa kuwa Washington DC ni wilaya na si jimbo, inasimamiwa na serikali ya shirikisho ambayo ina mamlaka ya kubatilisha baadhi ya sheria za mitaa. Rais ana mamlaka kudhibiti ardhi na majengo ya shirikisho jijini, lakini ili kuchukua udhibiti wa moja kwa moja wilaya nzima anahitaji idhini ya bunge. Hivi karibuni Trump ametishia kuchukua udhibiti wa jeshi la polisi la Metropolitan la Washington DC, jambo ambalo meya wa Washington DC Muriel Bowser amesema halina msingi kisheria kwa sasa. Trump amekuwa akikosoa tawala za miji inayoongozwa na chama cha Demokrati katika kipindi cha mihula yake miwili ya urais. Katika miezi ya hivi karibuni ameingia kwenye mvutano na viongozi wa Los Angeles baada ya kuamuru maelfu ya wanajeshi wa jeshi la ulinzi wa taifa kudhibiti maandamano dhidi ya misako ya wahamiaji wasio na vibali. Hatua hiyo imeibua mzozo wa kisheria unaotarajiwa kusikilizwa na mahakama ya shirikisho huko California Jumatatu. Operesheni ya kudhibiti uhalifu Ijumaa iliyopita, Trump aliagiza maafisa wa usalama wa shirikisho wakiwemo kutoka jeshi la polisi la uhifadhi, shirika la udhibiti wa dawa za kulevya FBI na huduma za wakala Marekani kuingia Washington DC kukabiliana na kile alichokiita kiwango cha uhalifu unaodhibitika kabisa. Afisa mkuu wa ikulu ameieleza NPR kuwa maafisa 450 wa shirikisho wametumwa usiku wa Jumamosi. Ripoti za mshirika wa habari wa Reuters na ABC News zinasema utawala huo pia unazingatia kupeleka wanajeshi wa jeshi la ulinzi wa taifa, ingawa Trump bado hajafanya uamuzi wa mwisho. Hatua hizi zinakuja baada ya kijana wa miaka 19 ambaye alikuwa mfanyakazi wa zamani wa idara ya ufanisi wa serikali ya Doge kushambuliwa katika jaribio la kumvamia na gari jijini humo. Trump alionyesha hasira kuhusu tukio hilo kupitia mitandao ya kijamii akiposti picha mhanga akiwa amejeruhiwa kichwani na kauli ya Meya Bowser.